Wisdom and knowledge. Nimehandle wisdom, maneno ya wisdom sana last Sunday. But let me talk about knowledge a little, because knowledge, it is that thing that you will learn or that thing that you will be taught, then you know it. That is knowledge. In fact, knowledge comes from the word know. You cannot know if you are not taught. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And therefore, let us embrace the issue of teaching. I want to read in John chapter 6, verse 60. Then we'll read verse 66, maybe down to 68. That is how we are going to start this. John chapter 6 and verse 60. The Bible says in John chapter 6, verse 60, on hearing it, many of his disciples said, "This is hard teaching. Who can accept it?" In fact, it was a question they were asking Jesus. On hearing it, what were they hearing? The teachings of Christ. And the Bible says that many of his disciples said, "This is hard teachings." Now, let me tell you as an introduction of this. When you read in Luke chapter 10, verse 1, you will come to understand Jesus had 72 disciples. And all these 72 were meant to be his disciples. Bwana Yesu asifiwe. Wote 72 walikuwa wanastahili na walikuwa wamekusudiwa wakuwe wanafunzi wa Yesu. But on hearing this, the Bible says many of his disciples say, "This is a hard teaching." And that is when the number came down to 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In simplicity, kuna watu ambao utajua kama ni viongozi wakati wametoboa na mafunzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you cannot embrace and succeed by completing the teachings, then definitely you will be among the 60 ambao walisema hii sisi hatuwezani nayo. And when we are talking of leadership, it doesn't need to be a crowd. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It just needs the few who can say, as much as this is a hard teaching, we are accepting it. Maana hawa wenye walijiondoa walisema, "Who can accept it?" Wakasema hii mambo hii sisi hatuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatufunza na unajua ni magumu, nani atayakubali? But what they never knew ni kwamba out of the 72, 12 accepted and the 12 remained. Verse 66, I'm just jumping down so that we can go faster. The Bible says, from this time many of his disciples turned back and no longer followed him. Bwana Yesu asifiwe. Now, I said last time when I was talking about leadership here, I said when you are a leader, you lead, others follow you. And those that follows you, they will be also having other people who will be following them. That is leadership. Na nikawa napeana mfano nasema, if you are appointed right now to be an usher, let us give you a big name. You are the chief usher. You must have other ushers behind you who will follow you. And because from this verse 66, the Bible is very clear that from this time many of his disciples turned back and no longer followed them. Now, your power to ensure that others are following you is what makes you a leader. Your ability that makes others follow you, that is what makes you a leader. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hauwezi ukakuwa kiongozi bila followers. And that is why the 12 followed Jesus na wakaenda na yeye, wakakuwa na yeye mpaka dakika ya mwisho wako na yeye. So if you happen to be in any docket where you are a leader, make sure that you have those who are following you. You may start with a crowd, but at least those who will remain. Hata kama watasema kwa protocol muko watu watano, if that is your office, if they will say that in your pastoral docket you have three who are behind you, let them follow you to an end. That is when you will know that you have taught them something. Praise the Lord. From this time many of his disciples turned back. Now kuna mafunzo yenye we can start teaching here, upate kuna wenye wamejitoa kwa sababu ni magumu, upate kuna wenye wameendelea kwa sababu wameona they can work on it. On 14th next month we are going to our friend's church. He is having ordination of his pastors. And that man learned from us. When he came, was it last year but one, when we were ordaining our pastors? He captured few things there. In fact, I remember when he was telling me that I will have to send some of my pastors to you so that they can learn few things. And when he went to implement that, he has been having a class, I think it is ongoing. He has a class of around 10 or 12 pastors in his church. One of them anafanya biashara hapa Malaa. Unaweza pata amepotea kwa biashara wiki mzima. Ukikutana naye unamuuliza umekuwa wapi? Akasema hii wiki yote tumekuwa masomo. Mama was telling me ya kwamba huyo pastor alipewa assignment akaifanya na akafanya, what was it, pages mingi ama alifanya nini? Ama aliandika nini? Aliandika mambo mengi kuliko yenye hata ilikuwa inatarajiwa. So akaenda akaambiwa hii wachana nayo, enda andika ingine kwa njia. Anajaribu kuimagine vile atarudi nyuma aanze. Lakini kwa sababu wamekubali kumfuata yule apostle, she went, sat down and wrote another report. Hebu imagine kama ni wewe unawachanisha vitabu hapo na unajitoa, unasema hii mambo hii hapana. You'll be among the 60. So when we are talking of leadership and you are being taught, kama kuna kitu cha kwanza chenye nafaa ukubali sana ni kwamba ukubali, mimi nimeamua nitafunzwa na nitafunzika. I don't know whether that is the right Kiswahili, lakini wacha nitumie. I'll be teachable. Praise the Lord.
Amen.
Na mambo ya kufunzwa iko na mambo mengi sana. I remember when we were graduating as lead. Anyway, we learn daily. Sasa tukiwa tumemaliza graduation, tumevaa gowns, mwalimu ambaye alikuwa anatufunza akaenda akanunua sweets akatugawia kila mtu. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimekaa pale bwana tangu asubuhi, mdomo hata imekauka, hata ni kama inaanza kutoa harufu ingine, nikachukua haraka na kuweka kwa mdomo, nikamumunya, hata sikungoja sana iishe, nikaanza kutafuna as long as hiyo utamu imeingia kwa tumbo na nikatulia. Sasa tukimaliza akatuuliza, "Do you know what you have done is not right?" Sasa unashindwa, nimefanya nini? Unajaribu kuimagine ni nini yenye hujafanya, na nyinyi mmemaliza shughuli zote, mmegraduate. Akasema, "When I gave you the sweet, nobody said thank you." Na kweli sisi wote tukaona tumeanguka nini? Mtihani. A very simple thing, mtu amekupea kitu. Na nikajifunza kumbe, ni vizuri mtu akikupea kitu hata ukiona ni kidogo fanye nini? Uwe na moyo wa shukrani. I learned from there. Kitu ambacho mimi ningeona ni kawaida. Sasa sweet ya shilingi 2 hiyo, kama sijui ni 5 bob, I don't know. Hiyo ni kitu yenye unaweza niambia niseme asante. Lakini alipoongea hiyo kitu nikakumbuka, nikajua, na hiyo kitu hata kama ni cha 2 bob kilinisaidia, because by that time kweli ni vile sikukuwa na means ya kutoka kwa graduation square niende nitafute sweet, but I really needed that thing. I learned something. Hakuna vile ningesema kwa sababu Mimi sijui nimeitwa au sijui hata mimi niko na kanisa, hata mimi sijui nini. Hii ya tubo ndio. No. You just submit unto that teachings. Verse 67. You do not want to leave too, do you? Jesus asked the 12. Sasa unaona the 60 wameshatoka. Amebakisha 12. Na anawatest na kitu kidogo sana, anawaambia na nyinyi 12 hamtaki kwenda. Si mjiondoe, kwani ni lazima mfunzwe? Bwana Yesu asifiwe. Tokeni. Lakini katika 12 kulikuwa na prefect wao anaitwa Simon Peter. Akasemaje? Simon Peter answered, Lord, to whom shall we go? By the way, when I read this verse hapo ndio nilijiuliza maswali. Tunaenda kwa nani? Unasema tutoke twende. Ndio unatufunza ni mambo magumu ambayo unatufunza, lakini tunaenda kwa nani? When you are following a leader who is teaching you, it doesn't matter how hard the teachings will be. Hapo ndio inafaa ujue you belong there. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza funzwa vitu zingine mpaka but by the way, I love these political parties. Hawa jamaa wanaweza bwana sukuma bwana, wanawekwa kwa masharti, wanawekwa kwa mambo gani, lakini they follow these people. I saw the election that was done in Uganda. Some of the people who belonged to a certain party, some of them were killed. Lakini unaangalia hata wenye bado wako, they are still putting on the red tie na hiyo kikofia, they are still posting things, they are still on media talking. Mpaka nikasema hii mimi naweza jiondoa bana, hapa nitapigwa risasi. Lakini these people, they are not ready to leave. Maana hata wakitoka waende watajiuliza, where shall we go or whom shall we go to? Tutafuata nani? Na wewe ndio tunajua tu as a leader. Praise the Lord.
Amen.
Do you know in most of these churches there are some teachings which will just disperse people from leadership, hata waseme hapa hatuwezi kaa. I loved when Pastor Manike told me that there is a time walikuwa wanafunzwa mahali na masharti ya pale ilikuwa saa 1 kamili ukue wapi? Kwa darasa hapo. Ukifika saa 1 na dakika 1 ofisi imefungwa na ulitoka nyumbani kama hujakunywa chai, umefika pale nobody is even now caring about you na wamefunga, you will not get in again. Lakini baada ya hapo Jumapili yenye inakuja mtu anaamua kama nilifika nikafungiwa, let me come early. Huyo mtu hawezi sema ate hawa jamaa wananifungia kwani wananiona mimi ni mtoto. Because hapa Yesu alikuwa anajaribu kutest their discipline. Anataka ajue hawa watu, are they really into this ama mimi ninafanya tu mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawauliza, do you want to leave too? Maana aliona wale wengine walikuwa wamejitoa. Akasema sasa nyinyi mnataka kuishia? Wakasema hapana. Sasa hata tukisema tunaenda, tunaenda kwa nani? To whom shall we go? I think this is very alarming. Umewahi sikia mtu anasema, mimi hata nikienda kwa ile church nyingine nitakuwa usher huko. Hata mimi kuna kanisa imeniitisha nikuwe mwimbaji huko, I can just go. The day I learned that a church is like a home. Mimi hata nyumbani tukosane namna gani huko, itafika tu time nitarudi home. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine tunakuanga na meeting huko home, tunakosa kuelewana. Mnakanyaga kanyaga hapo vile mnakanyagana, lakini at the end of everything wataleta ugali, mnyi wote mtakula hapo, utalala hapo, ukienda utarudi hapo. Because yani hata ukipata sasa kuna mambo mnaambiwa yenye ni magumu hapo, unaweza jiuliza hili swali, to whom shall we go to? Mnaenda kwa nani tena? Sasa Yesu akawa na hiyo hali sana. Peter alimalizia akasema, you have the words of eternal life. If you know what you are following to any leader, that is what will keep you there, not how the teachings will be. Now, the three things that I want to handle, nataka ni handle ama nataka niwaambie, when we are talking of the teachable subject here, the three things that we must be taught or we must learn, number one, it is the doctrine. The issue of doctrine is very, very critical and very tough, because we have Let me use it like that. We have churches that are teaching things which they are not even right. But all their leaders are following what their leader is talking about or what they were taught to do. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tuna concentrate na kitu kinaitwa sound doctrine. Jambo ambalo hata ukifunza watu wakienda kufunza wengine, you have no problem with that. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Titus chapter 2 verse 1. This is one of the scriptures which I loved when I was just trying to do some few things here. The book of Titus. Are we there? Titus chapter 2 and verse 1. The Bible says in Titus chapter 2 verse 1, you must teach what is in accord with sound doctrine. In fact tu nika verse tu kenye ni kadogo vile mnakaona hivi, lakini kametuambia yale ambayo yanastahili, kwamba you must teach. You however must teach what is appropriate to sound doctrine. Now ukiona tunaongea maneno ya teachable, most of the things that we will be trying to take you through, it is to learn how to teach or to focus on sound doctrine. Kitu chochote chenye hakitaandamana na sound doctrine, hiyo tunawachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Because being a leader, there is a lot of chances, at least 98%, kwamba you will teach what we taught you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona kuna dini ambazo zimeshika na ziko na wafuasi na ziko na viongozi, wale viongozi hawaongei kitu tofauti na chenye dini inataka waongee. It must be strictly in the line to what they believe in. Whether it will be right or not, a leader there lazima apewe masharti ya kufanya jinsi vile dini yao inasema. And now, as we continue teaching you here, the things that we will concentrate on ni sound doctrine. Kama ni mambo ambayo hayaandamani na sound doctrine, tutaanza kuzingatia sana namna ya kukuweka kando, tukuongeleshe ukiwa peke yako. Because there are things you can tell people. There is a way you can direct people. Or there is a way you can command people as a leader. Na ukuwa unawapeleka kwa mambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. So it is my prayer ya kwamba whatever that we are teaching, it must be what it is appropriate to sound doctrine. Hata kama utakuwa unaendelea kujifunza kivyako, whatever that you will be learning, even if you will have a time to pray, you better ask God to help you to get the right revelation and the right insight, so that whatever you are teaching, it must be in line with sound doctrine. By the way, dini ziko tofauti sana, makanisa yako tofauti. Ni juzi, was it on Friday ama ni Thursday, tumekuwa na dada fulani tukiongea naye, tukawa tunamwalika kanisani. Huyo dada alituongelesha tukiwa na mama mpaka nikaona anajielewa. Alisema siku hizi kanisa sio kanisa tu. Kuna kanisa zingine wewe unafikiria mtu anahubiri vizuri, kumbe ako tu na nia yake na target yake na mambo yake kwa mafunzo yake. But akaniambia mimi nimesikia kukuhusu, kuna mtu alisema ulihubiri mahali na ulihubiri vizuri, so I'll come to church. Yaani unajua niliangalia huyo dada polepole nikasema ala, kumbe kuna watu wenye wanajua kuchunguza mambo. Bwana Yesu asifiwe. Because there are things you can teach na uone wewe uko sawa, lakini baadaye unakuja kugundua You're messing somewhere. First Timothy chapter 4 verse 16. Niongelea about the same. I want to redeem my time because naona masaa inaenda mbio sana na lazima ni handle ya mambo yote. The Bible says in 1 Timothy chapter 4 verse 16, watch your life and doctrine closely. Persevere in them, because if you do, you will save both yourself and your hearers. This is dangerous. Yaani uangalie vizuri sana kwanza nini? Maisha yako. Alafu sasa doctrine closely. Yaani kwa ukaribu. Why is it starting with the life? There are people who can teach you things which they are not doing. And if they teach you what they are not doing, you will end up doing what they do. You will not follow what you hear them doing. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi ona tu unapata kanisa pastor anapendanga makoti mrefu, alafu kidogo unakuja unapata assistant pastor naye ameanza kuvaa ile mrefu, ule usher ameanza kuvaa ile koti mrefu. Sasa kidogo kidogo church yote inakuwa na makoti mrefu tu. Kama ni jamaa mwenye anapenda kuacha mandevu, unaanza kugundua tu jamaa tu wameanza wanabandi kichwa yote hapa wanaacha mandevu. Sasa unapata church karibu yote imeanza ku because most of the things which leaders learn from leaders, it is what they do. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mliona ule political leader mwenye alituacha, watu wake wengi walikuwa wamejifunza kwake, wamemuona mpaka mtu akipewa tu microphone tu anaanza haya haya, kabla hajaongea anza tu haya, na wanasikia umati imechangamuka kwa sababu they learn from him. Hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa Biblia inasema kwamba watch your life and doctrine closely. Persevere in them, because if you do, you will save both you will save both yourself and your hearers. Watu watakao kusikia. Sasa kuna mafunzo ikikuangamiza wewe as a leader, hata wale wenye watakusikia wote watakuwa wanaangamia. You cannot save them. Because hakuna vile unaweza simama uanze kuambia watu kitu yenye hukuwahi jifunza kwa mwenye alikuwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. By the way, Biblia ina jawabu ya kila kitu kwa maisha yetu.
Amen.
It is very sensitive when it comes to the things of learning. Who is this who is teaching you? Na mimi huwa naambia watu afadhali upeleke mtoto kwa shule yenye iko na shida kidogo na kasoro, lakini sio kanisa. Because the church deals with the spirit. The church is spiritual. So anything that you will be taught in that church, anything that a leader will get from that church will affect your life permanently. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona kuna watu tu wenye wamejipata kwa hali ambayo ni tatanishi kwa sababu ya doctrine ambazo zinafunzwa. There are people who are nowadays dying. I don't know what is happening. Because I have come to realize kuna kanisa hata zenyewe zinakuambia wewe usiwahi meza dawa. Yesu ndio dawa. And these people, yes, Yesu ndio dawa, lakini they have never taught you to understand what is faith in Jesus. Sasa wao wanasukuma tu kwa sababu that is their doctrine. Inakuwa ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. What are we teaching our people? Are we able to save ourselves? And are we able also to save those who will be hearing us? Now, as far as teachings that we are talking about is concerned, lazima ujue ya kwamba hatukufunzi ubakie nao, tunakufunza uende uambie yule mwingine, na yule mwingine hatima yake itakuwa kwa yale ambayo ulisikia na ukajua na ukaanza kufunza. Very sensitive. Who are those that will be hearing you?
Assuming that we want to take it as it is from the Bible na tuanze kuapply. Do you know, as a family person, mahali penye utaanza kuapply hii maneno sana ni kwa jamii yenye ulizaliwa. Mahali pale unapoanza kuapply, kuna vitu ambazo zenye utafanya watu wengine watakusikiza, hata kwa jamii wanashindwa. In the society watu watakusikiza wanashindwa. So let us be very sensitive when it comes to the things of doctrine. The second thing here is things to benefit you. When we are talking about the word teachable, most of these things will benefit you, because once you are the beneficiary of this, then you can be assured of your good future. And that is why hapa tu hii verse yenye tumesoma inasema ya kwamba you will save both yourself and your hearers. Sasa kuna vitu tutakuwa tunakufunza ambazo zinakusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. In the book of John chapter 11 verse 1, this is something that let us just get it. This is something that the disciples had that concern. Had that concern na they were concerned about that, na Mungu atusaidie sana tuone na sisi hapo jambo. John chapter no, is it not John? Is it Luke? It should be Luke, yeah. Let me see. It should be Luke chapter, not John, chapter 11 verse 1. Yeah, that is what I wanted. Luke chapter 11 verse 1. My Bible says kwamba one day Jesus was praying in a certain place. When he had finished, one of his disciples said to him, "Lord, teach us to pray, just as John taught his disciples." Now, you see, John too had disciples. And the disciples of Jesus were aware ya kwamba hata Yohana alikuwa anafunza wanafunzi wake kuomba. Sasa wao wakawa wamesonga sana na Yesu, lakini wanaona Yesu ako busy kuomba, lakini hawafunzi kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua hii maombi inanisaidia mimi nikiwa kibinafsi, na hao wakajua ya kwamba tukizidi kufuata Yesu anafaidika na anasonga akiwa peke yake, na sisi tunafaidika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunafaidika wapi? Na ndio maana wakamwambia kwamba teach us to pray. Na walimngoja tu, Biblia inasema when he finished, one of his disciples said to him. Walingoja tu jamaa akashughulika mambo yake, akasonga akasonga na akafaulu kumaliza. Alipomaliza akamwambia, bwana boss, wewe huwezi endelea hivyo. Chenye wewe umeiva sana kukifanya hivi, hata sisi utufunze pia. Now, the prayers were meant to help the disciples. Sasa kuna vitu ambavyo wewe ukifunzwa unasaidika ukiwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. By the way, kuna kitu ambacho nilijifunza kwa kanisa ambayo imenilea sana, IPC Eldoret. Praise and worship team walikuwa wanapewa masharti makali sana when it comes to prayers, wakawa wanapewa masharti makali sana when it comes to the discipline of time, na wakawa wanapewa masharti makali sana about how they will be dressing. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kijana mmoja ambaye nilimleta kwa hiyo church na akaingia kwa praise and worship team. Hapo ndio walinisaidia kwa huyo kijana, maana huyo kijana hakuwa anajua kuvaa, lakini alipotujiunga na praise and worship, wakisema tunatengeneza uniform ya next week, it is only 7 days, na wapeane colors, lazima mtavaa hizo. So huyu kijana angeenda hata akope, mradi afanye nini? Ajipate ako na uniform ambayo inahitajika kwa praise and worship. Alafu hiyo nguo Jamaa ukimpata ameenda kwa occasion yake vizuri, ameing'ara. I was just happy with that young man. Bwana Yesu asifiwe. Maana niliona amechange completely and until now hata ukiona mavazi yake amejua how to match the colors, amejua kutengeneza nguo ambayo ni ya maana. Na sio hata mtu mwenye anafanya kazi nzuri, lakini alifunzwa na akajua mpaka kufanya nini, kuvaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa ni nani ina benefit? Ina benefit yeye sana, sio hata kanisa. Maana hakukuwa anaelewa vitu kama hizo. So wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanasema utufunze jinsi tutakavyokuwa tunaomba na sisi, walijua ya kwamba watafaidika kwa hayo mafunzo ya kujua kuomba. And indeed they were helped. They were helped and they became even helpful to others. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I don't know whether you have read in Acts chapter 3 mahali penye Biblia inasema kwamba walipoona Peter na Yohana wakasema hawa watu hata kutembea kwao wamefanana na Yesu, because they were so close to Jesus mpaka wakajifunza mambo mengi, wakajua mpaka hata vile inafaa watembee kama Yesu. Now, what does it actually say? Before it is helpful to you, ama ikusaidie wewe, hiyo benefit wewe as a leader, lazima ujue kwamba kuna vitu zenye utafanya na kuna vitu zenye utafanya. Ni lazima utajipanga ina maana that mtu akikuiga hatakuwa ako mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In case somebody decides to learn from you, hatakuwa anapotea. In whichever area. I am still praying and trusting God that this church, we will be serious when it comes to time of arriving in church. Hiyo bado tu ninaiombea kabisa na ninaomba kwamba through these teachings ni lazima tutafaulu. Because you can imagine as a leader given that opportunity, alafu unaingia church unapata mshirika alifika mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema tufanye jambo fulani, mshirika anafanya, wewe haufanyi. I think as the time goes by, kuna vitu ambazo sasa as leaders we will try to help one another. Tukae chini tujiulize, tufanye nini, tusifanye nini, tufanye aje, tusifanye aje, because many will see as we benefit in that. Sasa tukisema masaa ya maombi ni saa 2, tunasema Wednesday we are here praying. As a leader you are not available. Alafu siku moja tunakupa nafasi ya kuhubiri, unahubiri about prayers. Sasa wajamaa wanakuangalia wanasema, na huyu jamaa bwana hata hatumwonangi kwa prayer na anatufunza prayer. Bwana Yesu asifiwe. We are talking of giving. Wewe ndio unahubiri giving kabisa, inaingia watu. Lakini vile inaingia watu wanajiuliza, na huyu jamaa bwana hata hatujawahi muona bwana akitoa. Na ndio maana giving, Mungu atusaidie sana. I think let this January be the last time when we can be giving sadaka yetu na simu. Unajua hata ile tu yenye unatoa tu kwa wallet hivi unakuja unaangusha hapo, inaonyesha mtu kwamba hapa kuna seriousness in terms of giving. Ya simu ni sawa tu, lakini what will happen kama nilisikia mshirika mmoja akasema kuna jamaa alichukua simu masaa ya sadaka akafinya finya akafinya finya, na ameingia tu kwa M-Pesa vizuri, lakini ikifika ni mahali pa kuweka amount hakuweka pin na akarudi nyuma, kumaanisha hajatoa sadaka, na mwenye amekaa nyuma yake ameona hiyo vitu yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anyway, it is understood au kukuwa na sadaka, lakini hiyo simu ingekaa tu kwa mfuko itulie tu, ajue kiongozi leo kulikauka, hakukuwa nayo.
By the way, it happened wakati huyo mshirika aliongea kwa pastor yake, huyo pastor akaniambia, "Ninatamani unifunzie viongozi wangu kitu." It was supposed to be last Sunday. Hiyo last Sunday nikamwambia sitaweza. I must be in Nairobi. So wakati unafunzwa mambo mengi kama haya, ni lazima kwa mawazo yako ujue ya kwamba unafunzwa wewe usaidike. If we talk of time discipline, it is you who will be well helped. Tukikwambia kwamba be presentable, ni wewe tunasaidia, sio sisi tunasaidika. Tukikwambia ya kwamba as a family man or as a family woman, kaa hivi, we are helping you because a day will come when people will want to see you and they will want to see how are you doing things. Kuna siku niliuliza hapa swali kama kiongozi ama kama Mkristo mzuri, kama kuna jambo limetokea kwa ploti penye unaishi, can people together come and say, "Wacha twende tuone huyu mpendwa, maana yeye ni mtu wa kanisa, atusaidie kwa jambo kama hili"? Ama utakuwa kwa ile bracket yenye watakuwa wanasema, "Ah, kuna watu wengine wanaendanga kanisa lakini hata ni kama tutafika mbinguni mbele yao." And you are there. So allow us to teach you things that will benefit you so that even others can learn and get to know from you ya kwamba you are doing the right thing. Bwana Yesu asifiwe. Lastly, I want to talk about this. The things that we will teach you, it is a system to benefit the organization. In simplicity, a system to benefit the church, because now we are in church. But nilitumia the word organization because kuna teachings ambazo zitakusaidia mahali penye unafanya kazi, zitakusaidia hata mahali pengine penye utapewa usimamizi apart from just the church, and it will help you. Na ukiona watu wengi, assuming Safaricom wanakufunza mambo ambayo wanakufunza, watakuwa wanatamani sana Safaricom ifaidike na isaidike, na iwe ni kwamba waliinvest kwako na ikakuwa ni vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you are in police, wakuchukue wakupeleke training, further training Israel, ni kwa sababu wanataka ukirudi hiyo police isaidike na knowledge ambayo umefanya nini, umepata. So there are some of you tutakuwa tunawatrain na tunawatuma, tunawaambia enda study hapa, enda fanya hivi, na tunawafunza mambo mengine zaidi ili kanisa ifanye nini? Ifaidike pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kutakuwa na haja gani? You have the knowledge which is not useful to the church. In simplicity, kwa kila jambo ambalo tutakuwa tunashughulika, unajifunza, inafaa ujue ya kwamba utaanza kuapply hayo mambo as soon as now. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anytime we teach you something or anytime you learn something that is beneficial to church. Mimi kuna vitu, kuna ma conference nimeenda mingi sana, nikienda hivi nikijifunza kitu ninakuja kuapply immediately. Nilikuwa mahali tulikuwa na mama, in fact tulikuwa kwa kesha. We are really committed tukiwa na huyu mama. Tulikuwa tumeenda kesha, tumetoka kesha saa 9 na tukaenda tukapumzika kidogo saa 2 tulikuwa mahali mkutano ulikuwa pale wa mafunzo mazuri sana. Na kati ya vitu zenye walifunza zote, huyo pastor alisema viti zao zingine ziko 13 years old lakini zinakaa mpya. Maana wakimaliza ibada wanazichukua zote wanaziweka pamoja, wameshona kinguo kingine hivi. Kwanza huyo bishop alikuwa anasema tumeishonea suruali, tunaivalisha hivi. Sasa zinakaa zikiwa hapo safi, hata hazina vumbi, hazipigwi na jua mpaka siku yenye tutakuwa na mkutano tena ndo tunazivua na kuzipanga. Kuanzia usiku mimi hata msipopanga viti hapa tunamalizanga ibada naanza kuzipanga. I learned and immediately began implementing. Na imagine before hata nijifunze hiyo, kuna pastor rafiki yangu tumekuwa huko, hata Pastor Moniki nimempa viti, maana tulikuwa tunachangia hiyo church viti akapeleka huko.
Walikuwa na viti tu kama sisi, lakini sasa wakawa wanaziwacha kwa hivi, jua ikichapa hivi, within like one year hizo viti zote zilikuwa zimeisha mgongo, ukikalia imechapa na jua inavunjika tu pia. So wakawa wako na viti karibu 60 lakini zote hazina migongo kwa sababu ya jua. Imagine I had seen that, lakini sikuwahi implement ama sikuwahi ona hata mimi nianze kuavoid hiyo jua until I went for this meeting na nikafunzwa hiyo kitu. And immediately I applied. Judges chapter 13 verse 8. Let me give you this verse. Judges chapter 13 verse 8. Mungu atusaidie sana wapendwa. Judges chapter 13. Now the Bible says in Judges chapter 13 verse 8. Then Manoah prayed to the Lord, "Pardon your servant. Lord, I beg you to let the man of God you send to us come again to teach us how to bring up the boy who is to be born." Manoa, malaika alikuwa amekuja na amewaambia ya kwamba mtapata mtoto na huyo mtoto atakuwa ni mvulana. Akawa amewaongelesha mambo mengi sana. Sasa wakawa wamejua now it is true that we are going to get a child. Licha ya kuwa alikuwa amewaambia that child will be a Nazarite, na akawa ameambiwa ya kwamba kichwa chake hakitanyolewa, kuna vitu kama fermented drink hamtakunywa, no wine and other things. Kuna kitu chenye hakuongea how this boy will be brought up. Sasa Manoa akaomba na akasema, "Pardon your servant. Lord, I beg you to let the man of God you sent to come again to teach us." Hakuna kitu kingine alikuwa anataka, alikuwa anataka knowledge ya kuhakikisha huyu mtoto who was like a ministry to them, who was like an organization to them, to grow. Sasa saizi tukianza kufunza mambo ya how to make this church grow, hizi vitu ambazo tunawafunza ndio zitafanya church ina grow. Bwana Yesu asifiwe. Because we cannot manage this church. We cannot have it grow. We cannot make it become what God wants it to become if we are not trained, if we are not learning, if we are not knowledgeable. By the way, a church is a very sensitive institution. Very sensitive. Maana kanisa ni mahali ambapo ukianza kuhesabu, hata sisi tukianza kuhesabu watu ambao tumekuwa nao tangu tuanze, there are so many. Kuna wenye kweli wali transfer wakaenda maeneo tofauti, kuna wenye tu wali draw back wakakaa tu home, hata hujui ni nini, labda kuna wenye walienda kanisa nyingine, lakini that is not the main reason for why we have the church. The main reason for why we have the church ni kwamba mtu akikuja aingie, akae, atulie, abarikiwe akiwa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. But how do we succeed for this system to benefit this organization? It is to make sure that the people in leadership are a blessing to the people whom they are leading. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusipokusaidia hivyo, unaweza simama tu siku moja tukikupa nafasi ya dakika 2, watu watatu wanasema sioni nikirudi kwa hiyo church. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza tu kukuwa mishandled. Labda tu dada alikuja na nguo ambayo haikufurahisha na akasimama hapo, na mimi nikaamua kummishandle, hatarudi. Bwana Yesu asifiwe. So anytime we want to teach you things, ni lazima ujue kuna vitu za kuhandle mbele ya watu, kuna vitu za kuhandle na mtu kibinafsi, kuna vitu za kutumana, ama kuna vitu za wewe mwenyewe kuenda kushughulikia.
Mimi kuna vitu mingi sana hata nikitaka kuzihandle, I may send Pastor Maniki nimwambie enda fanya hivi, ongea na huyo mpendwa, ama niambie mama aenda shughulika hivi. Kuna wengine naweza kosa hata kuwaambia, mimi mwenyewe naenda na deal nayo, because I'm trying to learn a system that will benefit this church. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunapoongea about the system that will benefit the organization, just the way Manoah prayed that this man should come again and teach them how to bring up the boy, ni lazima tujue sisi ni mbinu gani tunaitumia ili we grow as a church, na hiyo mbinu tutafanyaje na iwe ni ya manufaa kwa kila mtu ambaye atakuwepo na atakayekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I just want to ask a question. Most of us, we are on social media. Most of us, we are interacting with people. Most of us, we have friends and relatives. How often do we decide to share the sermons, the songs of this church, the programs of this church, the flyers of this church to other people out there? Because that is a system that we must apply to ensure that this church is benefiting. Bwana Yesu asifiwe. What can we do? It may not be my strategy, lakini wewe unaweza kaa tu chini siku moja na uniambie, pasi, si tujaribu kufanya hivi, maana if we do this and that itakuwa sawa na sisi kama kanisa. Si tujaribu hivi na vile, maana tukitoboa hivi itakuwa hivi. Yani we just come up with an idea ambayo all of us as leaders we can contribute into the success of this organization. Bwana Yesu asifiwe. I'm still looking forward for a team that can come and tell me, si tuanze kufanya evangelism ya aina hii, ama si tuanze kuwa na ibada ya aina fulani. Na hiyo ibada tukiifanya, wewe mwenye uliinitiate, you are in the forefront. Usitusukume kwa jambo ambalo wewe mwenyewe hautakuweko. Bwana Yesu asifiwe. Some of these systems that we are talking about, I have seen many churches succeeding with that. I last time talked about exposure. Nenda kule nje, jua ile kanisa nyingine wamefanya aje na kufika penye wamefika walifanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because success will not just come. Success will need an input of ideas, commitments, resources to make it successful. Na kama kuna resources za kwanza zenye mimi nahitaji, hata sio pesa, the first resources I need is idea. And an idea that will be implemented. If we put resources in front, saizi we are really trusting God that we will build a very good sanctuary here ambayo itabeba hata capacity ya 400 people vile ninaiwazia. Tukipewa hiyo pesa saizi na Mungu na tuijenge hivyo, alafu sasa tukose strategies na ideas, mtakuwa mna occupy line ya mbele hiyo row moja hivi viketi hizo peke yake, na hapo mmejaa, hizo zingine za nyuma hazina mtu because you don't have the idea or strategy that will help. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukianza kuweka system yenye tunakufunza, tunakwambia this will help this organization, this will help this church, lazima ujue ya kwamba we are not just forcing you into the things that we want you to know, but we want this church to benefit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lazima tufanye hivyo kwa pamoja, because unless we join our hands together into this, we can't make it right. Manoa aliongea kitu na akasema kwamba umutume tena yule jamaa arudi, maana ndio kuna vitu zenye ametuambia, lakini how to ensure that this boy is growing well, we don't know. We can send you mahali tukufungulie church na church ukuwe nayo vizuri, Lakini if we have never told you how the church will grow, kama tutakutuma na wazee watatu, mtakuwa nao wazee watatu mpaka wengine wa defect waseme we can't belong to this place. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu chenye huwa kina discourage a leader kama kusukuma kitu ambacho hakisongi juu, kimekwama mahali fulani. The system that I'm talking about, as the time goes by, we will be teaching you that. And for you to be beneficial to this church, you must be teachable. Kubali tu kufunzwa. I said a time should come when I'll be bringing in some pastor friends of mine. Wanakuja wanatufunza vitu. I have a friend who is really concerned about coming. Na akikuja, chances ziko we can have a whole day session ya mafunzo. I'm planning with him. Sasa you can imagine we have a whole day session, mambo ambayo tunafunzwa ya kufanya kanisa igrow, wewe utaipokea na usiimplement. Praise the Lord. Tukianza hii mafunzo tulianza na available, tukakuja character, tuko teachable. I am looking forward to see Mungu atusaidie kwamba we implement hayo mambo yote. Because next time when I'll be standing to talk about this, I'll talk about sacrificial. This is very sensitive. Nitakuwa nimemaliza na Acts, alafu I'll take another topic ambayo Mungu atusaidia. Lakini even before we talk of sacrificial, mambo ambayo tumejifunza hayo kwanza saizi, let us sacrifice to implement. Let us make sure that when we know these things, we are teaching other people also to learn this. Maana tusipofunza wengine, then what will be the benefit of your knowledge? If it will not help us and help this church, what will be the benefit of this knowledge? If you will not have the sound doctrine, then you will even be in trouble with your maker. Mungu atakuwa anakuangalia hivi, ana sense shida, analeta mambo tofauti. Kwa hivyo wapendwa, nawaomba ya kwamba these teachings will continue. In fact, the acts that I'm talking about, it was just like a foundation and a preparation. Tukishamalizana na sacrificial, sasa tuingie sasa kwa system vizuri yenye vitu ambazo nataka tujifunze na tujue. It will be a very serious thing. It will not just be another teachings. Mungu atatusaidia sana. Na nyinyi wenye mutakuwa part of what will be taught here, you'll benefit a lot. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakuwa mnaenda sehemu zenyu za kazi, mnaenda kwa familia. Hata kwa familia utakuwa unapewa airtime kubwa ya kuongea sana kuliko wengine, because they will sense that you have something good that they need. And even the church will be now to that level whereby itakuwa tunasema Mungu ametusaidia ya kwamba tuko na watu wenye wako na knowledge. Mungu awabariki sana. Keep this in record, keep it in your heart, keep it in your notes. Those will be continue watching, endelea kuzitazama na Mungu atawabariki as you continue learning. God bless you. Let us be on our feet as we.